Mnajifanya malaya, mmeshindwa kufanya malaya huko duniani, mnakuja kufanya malaya huko mmekufa.
Unanionea mwana.
Mbwa nyinyi.
Asa mtu akikupa unakataa.
Wewe nyamaza, nitakupiga bakola.
Kudadeki. Hii. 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 Mama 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 mama, kumekucha. Ah, na ule mara kweli yule. Yaani nilijua tu kudadeki hii itakuwa maiti. Haya vipi tena marehemu, mbona shobo?
Ndugu yangu tusalimiane kwanza. Swalama. Kwema. Eh? Huo ndo taratibu, amani na upendo. Haya vipi, mbona muda mrefu unashangaa shangaa kule unaangalia nini?
We chizi nini? Uoni kule kinachoendelea au?
Sasa hivyo si vitu vya kawaida na wewe. Wale wanaenda kulala sasa hizi, wanaenda makaburini, wanaenda kulala wale. Hujazoea tu kumbe.
Mr. Kishobo na marehemu jamani, na ndio maana hata huko makaburini kwenu siji, lakini kila mnaponiona mnaletea shobo. Shobo za nini sasa?
Ama kweli nimeamini nyota njema huonekana asubuhi. Nilivyokuona tu nikajua tunalandana, yani tunaendana. Unaona mimi mwenyewe sina shughuli na maiti yoyote. Ndio maana ukija kule makaburini kule, maiti zote mimi zinanitenga na kaga peke yangu kule bondeni kule kwenye kaburi langu mwenyewe kijana Mombasa. Aka sina tabu.
Ah, kumbe unatokea Mombasa wewe.
Ndio.
Ah, ndio maana ulimi wako umelegea.
Ndio. Sio ulimi tu. Mimi nimelegea kila sehemu.
Sasa sitaki shobo, cheza mpocheza.
Sasa unaenda wapi huko?
Yaani mimi mume wangu sikuelewi kabisa. Yaani mimi nimekaa njaa toka asubuhi. Najua saizi mume wangu unarudi na kuja kula vidali, mwisho wa picha na njaa. Hivi kweli jamani?
Hebu nisikilize mke wangu. Mimi leo nimeenda nimepambana, na katika siku nilizopambana nikapata pesa ndefu ni leo. Kipindi tunarudi tupo njiani na ndugu yangu tunagaana, akatokea yule chiza kazi kwa pua akakimbia. Nakumbuka hapa tunacheza mchezo. Itimizi ningemfuata yule angejua. Kwa hiyo ikabidi tumwache akaondoka. Sawa?
Saizi mume wangu umepoza sana. Kwa umeshindwa kufanya mbinu yoyote ili mradi upate hiyo pesa. Ungeenda hata kwa mama yake basi.
Nisikilize mke wangu, tumetoka pale tukaenda mpaka kwao. Tumeingia tu ndani, tunakuta yule mwamba kashafika. Yupo mlangoni pale. Tulichofanya mimi na ndugu yangu tukazugazuga pale, tukarudi zetu. Mfano ndo wewe sasa ungefanyaje pale?
Na siku nyingine akitaka kunifanyia kitendo kama alichotaka kunifanyia, namwachia tu. Wewe si umemwachia anavyochukua hela, na mimi namwachia afanye anachotaka kukifanya.
Hivyo unaelewa unachokiongea wewe? Hivyo unaongea vitu gani hivyo mbele yangu?
Nimesema Kiswahili, kama uelewi chukua kamusi.
Nitakunasa vibao. Kumbe ukichaa eh? Ongea upuzi hapa.
Oya wewe. Alafu mambo ya kushobokea wakati mimi niko kwenye anga zangu natafuta mademu, ujue mimi sikupendi.
Yaani mimi nikuulize kati ya wewe na mimi nani ashobo na mwenzake? Alafu nishagundua kitu kimoja. Huku kuna watu wanajitia kama manyapala vile duniani kuna dika watakapelekeshwe zao. Sasa mimi nakwambiaje hizo tabia nitazikomesha hizo.
Asa wewe kilichokufanya pale unakwenda kushoboka wakati mimi nishatengeneza mazingira yangu, nataka kula nyama yangu kilaini. Unashoboka nini? Si utafute mademu zako.
Mimi na wewe nani aloshoboka pale? Wewe nani alokutuma utaji sifa zangu? Nani alokutuma utaji sifa zangu? Ungenyamaza ungeishiwa nini?
Zimekuumiza? Eh? Kwani uongo? Wewe ulikuwa ukilewa duniani, unatokana mtaa mzima. Kila mtu unampiga mawe. Mama yako mwenyewe mlevi yule ulikuwa una akili, mama yako mwenyewe ulikuwa unampiga. Mkeo hana amani na hiyo ndoa.
Ah, fresh nilikuwa nampiga na nakupiga, unaamua nini? Fresh panga.
Unasemaje? Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Haya vipi? Vipi?
Mama Mombasa.
Wewe si nimekataza mambo.
Mombasa. Unakujaje kwa nyuma Mombasa niache?
Umenisahau. Kwa nini unafanya mambo ajabu ajabu?
Sasa ndio unakuja kwa nyuma wewe dereva lori, wewe dereva lori.
Nimekataza utemi, sikukataza utemi.
Hata kama mtemi si uniache.
Kwa nini unarudia haya mambo kila siku unakataza? Weye! Ushamkataza mambo ya utemi huyu. Eh? Shaambia aache, si mambo mazuri haya. Vipi haujaumia?
Ah, niache bwana, usiniguseguse. Vipi wewe tena?
Mimi naangalia kama umeumia ndugu yangu, kwani kuna baya?
Ah, liye jitu kubwa kudaleka afu linakuogopa wewe kimwili kidogo kidogo. Wewe sema noma.
Hamna vitu vingine hivi, unajua kama vipaji, yani tunu tumetunukiwa tu. Yaani labda nikwambie kitu, nikuibie siri. Unaona huku maiti zote unazoziona huku mimi zinaniogopa. Kwanza zinanitenga ehe.
Eh?
Yaani hazitaki urafiki. Ndio maana nataka urafiki na wewe tu.
Vipi mbona mazoea mazoea tena yanazidi?
Sisi tunakuwa marafiki mimi na wewe.
Wewe hapo ulikufa kisa nini yani uko duniani?
Mimi bwana duniani kilichoniua sana ukarimu wangu na wema wangu, kupenda penda vijana, kuwasaidia matatizo madogo madogo, kwa watu wakachukia.
Yaani kusaidia watu ndo watu wana yani Sielewi.
Ah, kama hivi hapa nilipokusaidia wewe hivi. Ndio mambo yangu hayo eh.
Ndio kuna watu wapendi kusaidiwa. Basi mafala.
Hawapendi. Basi usijali, mimi niko ndio nakusaidia tu huku.
Eh?
Ndio nakusaidia. Uishi vizuri, uishi kwa amani. Sawa?
Fresh, msaada hamna anayekataa.
Uenjoy.
Hamna anayekataa mambo ya msaada.
Kwa hiyo mimi naita kwa zetu marafiki nini? Fresh kabisa.
Haina shida, haina shida.
Au sio? Ah.
Kwa hiyo yani wewe hapo tu ulikuwa unasaidia watu tu wakamwa.
Oh, ni uwe tena nichoma moto mimi na nyumba yangu na mali zangu zote. Kwani nichoma moto.
Ah, kudadeki ila
Wewe maujue mtu mwingine anasema tenda wema nenda zako.
kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa na amani usijali, kwanza leo huko utaishi kibosi.
Ah, basi kizazi yani mimi naingia nyumbani pale mimi mida kidogo nipate chakula nini si unajua tena.
Twende tukale.
Hamna, mimi nyumbani kwetu tu pale, mimi ndio maana na mimi sifikage makaburini kwa. Nyumbani kwetu pale ikifika mida ya kula kudadeki naenda kula pale nyumbani kwetu.
Sasa leo twende ukale kwangu.
Eh?
Twende ukale kwangu leo.
Ah, mimi nakula nyumbani kwetu.
Ah, sasa mimi sitakuwa rafiki hiyo.
Eh.
Twende kwangu.
Hamna, nakula tu nyumbani kwetu pale, haina shida. Labda wewe uje kwetu.
Basi wewe nenda, kesho tutaonana.
Ya kizazi basi haina na mashoka kali.
Ah, sawa. Mimi nimefurahi hivyo.
Hey! Mbona nitekenya mkono tena?
Rafiki yako. Sijali vitu vidogo hivyo.
Basi baridi.
Haya, wewe nenda tu, haina shida.
Ah, kizazi.
Basi kesho kama kawaida.
Asante kwa msaada wako.
Haya, vitu vidogo hivyo.
Nipe habari kuhusu mjomba wangu Chapombe, maendeleo yake yanaendeleaje?
Yaani kaka, sijui mwanangu karogewa hizi pombe. Yaani mpaka leo nashindwa hata kufahamu. Siku ile siku ya pili yake tu huyu bwana karudi yuko hapa sana.
Amelewa?
Sana. Yaani mpaka sasa hivi navurugwa. Sijui kama tutafaulu.
Mimi nadhani yaani mimi nachoona sawa, hapo tumemlisisha mke sawa, ameshakuwa mke wake, lakini mimi nataka tumwalalishe, ndoa ipite. Cheleko cheleko hapa eh? Tuna neema namna hii eh? Au utaki mjomba wangu mimi aoe
Kaka sawa, lakini sasa mimi pesa za kufanyia sherehe sina kakaangu.
eh?
Sina pesa.
Sika panga.
Aya kaka.
Sasa dada, mimi ngoja nikawahi, maana mboga itakuwa inaungua kule nyumbani. Maana mpaka kutoka hapa kufika Mkuranga sio leo.
Mjomba vipi tena mjomba?
Ah, wewe bwana. Huko siku imoko.
Sasa mjomba, mimi nimetoka zangu huko, unajua nakukuta nyumbani, nimepata taarifa umefika bwana. Na lengo ya kusudi tuongee swala la Chapombe.
Sasa nikupe habari. Huko nilikotoka Kisanga.
Aha.
Tumekaa pale na mama yako vizuri tu. Tunamuongelea yule bwana kuhusiana na maendeleo yake. Si akatokea. Kutokea pale mimi nikajifanya kuzuga bana. Najifanya oh sijui masuala ya ndoa sijui nini. Ah, sasa mimi nashangaa. Yule bwana amefika pale kimya, ametuangalia tu akaingia ndani. Alivyoingia ndani nikasikia panga kwa nikaona chizi huyu mtoto.
Sasa kwani usingetumia ukubwa wako mjomba mambo gani?
Ukubwa wangu kunipanga? Ukubwa wangu kunipanga? Natumiaje ukubwa wangu kunipanga?
Ah, uniangusha bwana mjomba bwana.
Mjomba, nakuja nafikiri tutaongea. Sasa mjomba, sikiliza. Sawa, mimi nawahi mboga, tutaonana. Si unanielewa?
Sasa hatujamaliza sasa mjomba. Hey!
Huyu shobo sasa zinazidi, naona shobo za kunishobokea mazoea, anavuka mipaka huyu.
Swalama. Kwema. Haya, naona kama kawaida yako umekaa peke yako. Yaani unapenda kujitenga. Ah, kwa nini?
Yaani kwanza ungejua hiyo sauti yako ukiongea na msisimo mwili siipendi hiyo sauti hiyo. Yaani kwa nini unilegeze sauti yani?
Nisikize basi, mimi sijaja hapa kwa ubaya leo. Masuala ya ugomvi ugomvi ile achana nayo, ushafahamu? Mimi leo hapa nimekuja na jambo zuri kama rafikio, ushafahamu? Yaani kuna kitu leo nimekuletea kiwe kama kumbukumbu, kwa sababu mimi kwako nataka urafiki, sitaki chochote, nataka urafiki tu.
Sasa hizo shobo hizo ndo shobo nisizotaka. Hizo shobo na marehemu sizitaki kabisa. Sitaki masuala ya urafiki.
Unaona?
Hi.
Hii cheni nimekuletea cheni tena ya dhahabu. Sasa unashika silaha tena za nini? Nisikize basi. Mimi leo nimekuletea cheni. Cheni ya dhahabu, cheni hii nataka uivae, ushafahamu? Ukivaa ipo popote pale ambapo mie sipo, ukiangalia tu basi unakuwa unanikumbuka mie tu.
We, ushawahi kufa kwa mara ya pili?
Kwani nife tena ndugu yangu? Mimi nishakufa, kufa na kufa mara moja tu.
Ushawahi kutiwa mikofi wewe?
Sikize, mimi makofi najua kama mtu kakukosea kufanya jambo baya ndio mtu anapiga makofi anapewa adhabu. Lakini mimi sijafanya jambo baya, nimeleta zawadi tu, hata zawadi na makofi.
Mbona una shobo na mimi wewe, una shobo na mimi, unaletea shobo mimi? Kwa nini unaletea shobo mimi? Si wapelekee marehemu mwingine huko? Kwa nini unifuate mimi?
Wewe kuna kitu labda ukijui, unaona mimi mwenyewe wananitenga watu sana. Na wananitenga kisa tu nimetokea Mombasa, mtu wa Mombasa ndio maana wananitenga.
Shobo na watu wa Mombasa sitaki. Shobo na watu wa Mombasa sitaki. Wewe kwa nini usimefia Mombasa? Si ungezikiwa Mombasa? Kwa nini huja kuzikiwa huku?
Mimi ndo nilikuwa mambo yangu yako huku, mambo yangu mengi yako huku, biashara zangu zilikuwa huku. Ushafahamu? Mimi na wewe hapa pekee ndo tunatengwa. Hasa kwani tuseme marafiki mimi na wewe tukawa tu marafiki.
Oya, wewe nani sijui Mombasa tembea mwanangu.
Lakini zawadi sina baki na.
We nakuua tena. We nangeneka tu.
Nisikize basi nikwambie kitu, utafahamu. Kama cheni kitu kidogo basi next time nikija nitakuletea kitu kingine kizuri na chingine. Ukiona shida yoyote wewe usisite shida kuniambia. Wewe niambie, mimi nitakupa chochote unachokitaka. Si ushafahamu? Si watu wa Mombasa tuna pesa, mimi na kila kitu.
Hebu nisikilize Noah. Unazingua. Tena unazingua. Kama kazi mimi nimeshaifanya. Lakini cha ajabu kule kwa mama yake unaenda kuokota wewe. Alafu ukirudi mara leo 10,000, mara 5,000, mara 2,000, wakati mwingine story. Oya. Kama jambo limetushinda hili tuachane nalo hili.
Sasa Mgaya unalalamika kitu gani hapo? Wewe umfahamu yule mama ndugu yangu? Wewe si unajua yule mama kaka? Sasa ukianza kulalamika hivyo unakosea. Sisi tunachofanya tunafanya msaada kwa yule mama ili mradi yule mtoto abadilike kaka. Sasa ukianza kuleta vikwazo tutafika hivyo ndugu yangu. Tumsaidie yule mama mzee. Ufanye kwa sababu yangu ujue.
Mimi wakati mwingine napiga kazi mpaka naona kabisa hii kazi ya kifala. Ushaona? Nakubali kuwa mnyonge ili jambo liende. Na hawa jinga jinga wengine walioingia kwenye kazi umewaconnect wewe, si ndio?
Hapana, hiyo issue yote mama ndo ananiambia fanya hivi, ongeza watu, mimi naongeza. Kwa sababu kazi kumbuka ufanye peke yako, mpo wengi na ndio maana ile inakuwa inabadilika kwa sababu kila siku wanaingia watu wengine. Lazima tulifanye jambo likamilike. Kwa hiyo tusameane ndugu yangu na tumstiri yule mama yetu.
Sawa. Siku nyingine kama utaniita kwenye kazi, hakikisha unanigia shilingi 10,000.
Sasa oya Mgae. Kaka jao hivyo mwanangu. Sasa mbona mama hii kazi itakuwa lawama kwangu.
Chapombe wenu kachukua hela yetu. Hatuna muda wa kueleza sana.
Ni shilingi ngapi?
Kachukua 100,000.
Mbona hela nyingi sana jamani?
Sasa hela nyingi si ndo kashachukua. Sasa tutafanyaje na tupo kwenye mchezo?
Jamani, msije kuwa mnamuongezea.
Sisi hatujamuongezea chochote bi mkubwa. Sisi tumetoka kazini katukuta tunagawana, kachukua pesa kakimbia.
Haya mambo mbona yatanishinda jamani?
Wewe ingia ndani tupe pesa zetu tuondoke.
Sawa basi, haina shida wanangu.
Ila mjinga na hela 100,000.
Sasa nataka nitaje bei gani?
Kidogo ni haribu.
Salimu mjomba, ndio kazi yenyewe hii.
Baridi sema kazi.
Sisi kama mchezo, acha tucheze.
Sasa wanangu, naomba tuvumiliane. Nitakuja tena kuchukua hela nyingine. Hela sina sasa hivi.
Ah, sawa tufanye sawa. Tuje saa ngapi au muda gani sema wewe.
Mida ya saa 7 nitakuwa mimi hela nishapata.
Sawa. Kesho saa 7 mapema sisi tuko hapa.
Haina shida, kesho mimi nawamalizia wanangu, msiwe na wasiwasi.
Sawa.
Tuvumiliane jamani.
Haina shida.
Kweli jamani, 100,000. Haya. Mbona mwanangu hapo?
Ndugu yangu, ndugu huyo. Swalama. Msikize basi wahenga wanasema vipi? Sikiliza neno kataa wito. Hebu njoo basi msikize ndugu yako. Mimi ndo ndugu yako kwati. Baba huyo. Kwema. Haki katika siku nizo kutafuta leo baba, nimekutafuta weye. Unaona mguu? Hapa mara mwisho natoka makablini hivyo. Maana nilianzia kule juu haupo.
Nikasema niende huku maskani haupo, nikaenda makaburini haupo. Nikasema ngoja nikae kitako nijiulize huyu baba ameenda wapi. Haya baba, leo ulikuwa wapi? Maana leo sijakuona.
Mjomba, mbona wewe una shobo sana, utafikiri tumekufa pamoja. Shobo nini? Yaani kwa nini unaletea shobo yani?
Ndugu yangu, mimi sina baya kwako. Mimi nataka urafiki tu, tuwe mapartner mimi na wewe.
Yaani shobo zimezidi kudadeke. Yaani unapoendea huko.
Nisikize.
Ah.
Wewe hapo kuna kitu hunielewi. Umeona hii? Surprise! Hii nimetafuta kwa ajili yako hivyo, maana mie habari zako ninazo. Na labda nikwambie kitu kimoja tu. Nisikize, angalia, angalia. Huku kama huna connection upati hizi. Kama sio mtu nini nini hizi upati huku. Ila mimi si unajua mtu mkubwa, mtu wa Mombasa, kwa vitu vidogo vidogo hivi. Nikiongea na watu wangu wawili watatu kina nani wale wanaleta. Ehe.
Maana mazoea kwa kasi sana. Yaani mazoea sasa ashapitiliza. Yananitia hata shaka.
Sikiza, mimi lengo la kuleta hizi ni kwa sababu ya kukupa wewe pole, maana habari zako nilizopewa mpaka kifo chako.
Ah, kudadeke. Aha.
Kwa nikasema sasa ndugu yangu nampaje pole, maana kifo chako jua cha kusikitisha. Walipokuwa wananihadisia, lakini vitu vya kawaida hivyo havina shida. Nikasema sasa leo nikuletee hizi, ushafahamu, unywe ulewe nzi uzime. Umeelewa ndugu yangu? Kwa unaanza na hii, unaanza na hii.
Kwa hiyo nikishazima inakuwaje hapo?
Ukishasema si ndo raha, wewe usipenda kulewa.
Mm.
Ehe, ukishazima inakuwa raha, yani vitu bulbul. Ehe.
Naijua hiyo.
Ayuyui.
Naijua hiyo.
Unaijua eh?
Pala nini wewe?
Nisikize.
Kulia poa.
We baba,